Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wanatamani sana Mungu awaokoe kabla hawajatupwa ndani ya tanuri ya moto, lakini Mungu alingojea mpaka wakatupwa ndani ya tanuri ya moto ndio akawaokoa akiwa hapo ndani. Wakati mwingine Mungu anaweza akakaa kimya kwenye maisha yako, maana akiangalia anaona kwamba akikutendea kwa huu wakati utukufu wake hautakuwa mkubwa kwa kile kiasi ambacho anakihitaji. Kama angetendea Meshach, Shadrach na Abednego wakose kutupwa ndani ya tanuri na moto, yule mfalme Nebukadneza angeona ukubwa wa muujiza, angemuona Mungu katika ukubwa wake, angeona utukufu wa Mungu katika ile size ambayo Mungu alikuwa anahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi Mungu akijaribu kujifunua katika sura nyingine tofauti, watu huwa wanamuonanga Mungu ni kana kwamba anawadhulumu. Mungu akitaka kujifunua katika sura, katika muonekano mwingine tofauti, akitaka kuleta kitu kipya kwenye maisha yako, mara nyingi watu wengi wanashindwa kumvumilia Mungu. Wakati ule ambapo masista wa Lazaro, Lazaro alikuwa mgonjwa, walitamani sana Lazaro aponywe akiwa mgonjwa kuliko afe na aoze. Lakini Mungu alikuwa anaangalia, anaona kwamba kama huyu mtu nikimponya akiwa mgonjwa, utukufu wa Mungu utakuwa ni mdogo sana. Lakini Mungu ama Yesu akakaa kule Yordani, akaacha Lazaro akafa. Lazaro, maandiko yanasema ya kwamba akawa mgonjwa, Yesu akuja. Lazaro akafa, Yesu hakuwapo. Alipokufa akazikwa na akaoza, ndio Yesu anakuja anatokea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unadhani hali ya Mariamu, na maana Mariamu alikuwa ni rafiki wa Yesu na Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, unadhani hali ya hao watu ilikuwa namna gani? Ina maana kwamba walimuona ni kama Yesu anawapuuza, ni kama kwamba Yesu hawapendi, lakini si eti kwamba Yesu hawapendi. Alikuwa anajaribu kujifunua katika sura nyingine. Alikuwa anataka ajionyeshe kwamba sio Mungu tu anaweza kuponya, lakini ni Mungu ambaye anaweza akafufua vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anataka ajifunue katika sura nyingine tofauti. Sasa nataka nikupe huu mfano. Unaona, wakati ule Musa walipotoka katika nchi ya Kanaani, katika nchi ya Misri wakielekea Kanaani, maandiko yanasema ya kwamba wakafika wakaona mbele yao kuna bahari, nyuma yao kuna maadui, lakini nguzo la moto na wingu limesimama pale, ikiwa ni ishara ya kwamba wanafaa kupita pale. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakaanza kumlalamikia Musa na kumwambia Musa, kwa nini ulituleta mahali huku ili tupate kuangamia? Haleluya. Kwa nini ulituleta mahali hapa ili tupate kuangamia? Kwa sababu ya kukosa subira, wakawa wanamlalamikia Musa, wakawa wanamlalamikia Musa, wanalalamikia Mungu. Lakini Mungu alikuwa anataka kujifunua kwamba Mungu ni Mungu ambaye si tu anaweza akawatoa utumwani, lakini ni Mungu anaweza akafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kwenye hii bahari mimi sishindwi na lolote, naweza nikatengeneza njia katikati ya hii bahari mkapita. Mara nyingi Mungu akitaka kujifunua katika sura tofauti, watu wengi wanakuanga hawana subira, wanaanza kumlalamikia Musa, wanaanza kumlalamikia mtumishi wa Mungu, wanaanza kumlalamikia Mungu. Ni vizuri ukawa na subira, ukamwomba Mungu, ukawa na self control kwenye maisha yako, maana mara nyingi Mungu akitaka utukufu wake uwe mkubwa, huwa anaweza asifanye mambo madogo ambayo unamuomba, lakini akangojea wakati ule ambapo mambo yatakuwa makubwa. Yesu alikuwa anajua kama akienda kwa Lazaro, wakati ule Lazaro ako hai, wakati ule Lazaro ako na magonjwa, amengojeka, kuna watu ambao watawakosa. Kuna watu ambao wanakujanga wakati ule mtu amekufa, lakini hawezi kuja wakati ule mtu ako kwenye hospitali. Kwa hivyo Yesu akawa anajua kwamba watu wengi ambao watakuja wakati ule Lazaro amekufa. Kwa hivyo ndio ni target hao watu wengi wamuone Mungu kwa ukubwa wake. Wacha nimngojee Lazaro afe na aoze, ndio nije siku ya nne sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ni siku ya nne bado unamngojea Mungu.
Vitu zako zimeoza, biashara yako imeoza, ujue kwamba inawezekana kama unamtumaini Bwana kwenye maisha yako. Ujue kwamba Yesu anataka kujifunua katika sura ya kufufua vitu ambavyo vimekufa katika maisha yako. Usimkatie tamaa Yesu, endelea kumwamini Yesu ukiwa na imani ya kwamba siku moja atakuja kufufua hicho ambacho kimekufa kwenye maisha yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati ambapo unaweza ukaona kwamba Yesu ulimuhitaji kwa wakati fulani, lakini hajakuja kwenye ule wakati. Kabla hujamlalamikia Yesu, inakuanga ni vizuri kwanza ukajiuliza, je, Yesu anaweza pia akanitendea katika ukubwa, akanitendea katika ile level nimefika? Leo hii tunapoongea kuna watu wamekata tamaa kwenye maisha yao, wanajaribu kuangalia mambo vile ndoa yao imefikia level mbaya, kwamba imevunjika, apendwi tena huyu mtu, ndoa imevunjika, huyu mwanaume ametupwa kabisa, na huyu mwanamke ameenda na mwanaume mwingine. Unaona kwamba ni kama Mungu hawezi akairudisha ndoa yako tena. Nataka nikuambie kwamba maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 27 ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Usiangalie tu Mungu ambaye anaweza akakutoa kwenye ile level umefika leo, lakini muangalie Mungu ambaye hata ile level ambayo utaendelea kuwa nayo mbaya zaidi, Mungu anaweza akakutoa kwenye hiyo kaburi ambayo uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu atataka kujifunua, si tu mponyaji, lakini mfufuaji. Sasa ule wakati ujue kwamba kuna uwezekano akaacha ndoa yako ikavunjika, biashara yako ikaisha kabisa, ikakufa, kazi yako ukafutwa kazi. Sasa hapo ndio unafaa umuombe Mungu ambaye ni mfufuaji na sio Mungu ambaye ni wa kuponya. Kuna watu wanamjua Mungu ambaye ni wa kuponya ndoa zao ambao ziko kwenye hatari, lakini hawamjui Mungu katika sura ya kuja kufufua ndoa zao, kuleta uzima kwenye ndoa ambao zimekufa na zikaoza kwenye maisha yao. Napoongea saa hii najua kuna watu ambao wako kwenye ndoa, lakini mwanaume analala kwenye hiki chumba, mwanamke analala kwenye hiki chumba kingine. Ina maana hiyo ndoa tayari imeshakufa. Pamoja na kuwa watu wakiwaangalia huku nje wanaona kwamba mnaendelea na ndoa, lakini imeshakufa. Yesu anaweza akaleta uzima kwenye hiyo ndoa imekufa. Si eti kwamba anaweza kuiponya ndoa yako tu, lakini anaweza akaleta uzima kwenye hiyo ndoa yako ambayo imekufa, kwenye hiyo biashara yako ambayo ulianzisha ikafa. Haimaanishi kwamba umeshindwa na biashara. Enda umuombe Yesu ambaye anafufua biashara, analeta uzima. Wewe ambao umefutwa kazi, umekaa nyumbani, huna pesa ya kulipa karo ya shule, hauna pesa ya kulipa nyumba, hauna pesa ya kufanya chochote, nataka nikutangazie kwamba Mungu anaweza akajifunua kwako katika sura ya kufufua kile kimekufa kwenye maisha yako, na sio Mungu tu peke yake wa kuleta uhai ama sio mtu wa kuponya kile ambacho kina maradhi. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nipige hatua kidogo, nisome kile kitabu cha Yohana mlango wa 11. Kitabu cha Yohana mlango wa 11. Nataka tuanzie mstari wa 6 pale. Maandiko yasema hivi: basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kuna wakati Yesu ataona hali yako ikiwa mbaya, lakini azidi kukaa. Maandiko yanasema ya kwamba pamoja na kuwa aliambiwa kwamba Lazaro ni mgonjwa ajiwezi, aliendelea kukaa Yorodani. Kuna wakati Yesu atakaa kimya, pamoja na kuwa hali yako ni mbaya zaidi, lakini atakuja kujifunua kwa wakati wake. Maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wako ambao unataka Mungu akufanyie, lakini ujue kwamba kuna wakati ambao Mungu ameuchangua ili akufanyie. Usitake Mungu afanye mambo kwa wakati wako, lakini muombe Mungu afanye mambo kwa wakati wake. Maana akifanya jambo kwa wakati wake, utukufu utakuwa mkubwa. Utafurahia ile jambo sana kuliko wakati wako ambao wewe mwenyewe umeuchangua. Ndio maana maandiko yanasema Mungu amelifanya kila jambo kuwa nzuri, lakini kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, ukilazimisha Mungu afanye nje ya wakati, ujue kwamba lile jambo halitakuwa zuri kwako.
Utaona ni kana kwamba amekufanyia, lakini kama ungesubiria afanye kwa wakati wake, lile jambo lingekuwa la kufurahia, lingekuwa nzuri zaidi kuliko vile ambavyo unaliona kwa wakati huu. Yesu akazidi kukaa pale kwa sababu alingoja wakati wake.